Kwamba katika kuajiri walimu tuchukue aliyekaa mtaani muda mrefu zaidi au tuchukue ambaye amemaliza karibuni. Tuajiri tu bila kufanya usaili na mtihani, au tuwalete wale walimu tuwapime, tuangalie ni walimu gani ambao sasa hivi ni bora kufundisha. Hili ni swala kubwa linazungumzwa, lina maumivu yake makubwa, tunalielewa. Tunaelewa umuhimu wa watu waliosomea ualimu kupata ajira, na tuna uchungu kwamba tungependa wapate ajira. Tunaelewa umuhimu wa wanafunzi kupata walimu bora, na tungependa wanafunzi wapate walimu walio bora na sio tu bora walimu. Dhana ya kuhakikisha kwamba walimu wanafanya usaili, wanafanya mtihani, wala si ya Tanzania tu, iko katika nchi nyingine kama Ghana na nchi nyingine ambazo zimepiga hatua kubwa sana katika maendeleo. Hebu tufikirie, wewe tunataka kwenda kumchukua mwanafunzi ajifunze Kiingereza. Tunamtaka mwalimu anaweza kusema Kiingereza fundishe. Wamesoma darasani vyuo hivyo hivyo, wakati wanasoma kwenye vyuo wamepishana. Kila wakifanya mtihani kuna aliye bora zaidi na ambaye si bora kama mwingine, japo wote wamefaulu. Kuna wengine wamaliza miaka 10 iliyopita, mwingine kamaliza juzi. Ukiwa unamwangalia yule mwanafunzi maslahi yake, utataka upate mwalimu bora. Ukiangalia kwamba huyu kaumia sana kakaa mtaani miaka 10, unaweza ukataka kweli uanze na wale waliokaa miaka 10. Lakini mageuzi ya elimu yanahitaji tuwe na walimu walio bora. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa walimu wote waliosoma popote walipo, umekaa miaka 10, endelea kujiendeleza. Kwa sababu ukiitwa ukasailiwa mwalimu wa Kiingereza, natoa mfano wa Kiingereza, tukakuta huwezi kuongea Kiingereza, hatuwezi kukuajiri kwa sababu umekaa miaka 10 mtaani. Itatuuma sana. Lakini inauma zaidi kupelekea wanafunzi mwalimu ambaye kwa kweli hajaandaliwa vizuri. Na swala hili ni la kisera, lipo katika sera kwamba kuliko sasa zilizopo. Hasa unawachaguaje? Tuchague kwa vipi walimu hao? Vigezo kwamba wamekaa muda mrefu zaidi. Na hata waliokaa muda mrefu zaidi tunaweza tukaajiri wote. Na kama hatuwezi kuajiri wote, walipokuwa darasani walikuwa wanafahamiana. Kuna waliokuwa wanashika nafasi ya kwanza kila siku, mwingine anashika nafasi ya mwisho lakini kafaulu na wanajua. Halafu wanakuja kuangalia alikuwa wa mwisho ameajiriwa. Wanauliza, hivi nyinyi mnaajirije watu katika nchi yetu? Kwa kusailiwa tunachukua wale ambao mwenyewe ukijua kwamba nimesailiwa bwana hapa nimeboronga, unajua kuajiriwa. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu waendelee kujiendeleza. Kwa kweli hali ni ngumu, lakini vile vile tunaangalia sana maslahi ya hawa wanafunzi ambao wanaenda kufundishwa wapate walimu bora, sio tu bora walimu. Kwa kwamba una cheti cha ualimu ni jambo moja, sio nchi hii tu, nenda Ghana, nadhani hata Japan na nchi nyingine wanafanya hivyo. Hatuwezi kupenda kujilinganisha na nchi nyingine, lakini twende vile vile katika mageuzi ya elimu hapa, mheshimiwa.